Ya leo tunakubariki, tunakutukuza Baba, ni asante kwa kutupa wiki nyingine mpya. Baba, tunasema pokea sifa na utukufu, tuomba neema ya kuendelea na kushinda wiki hii. Pokea sifa Baba, pokea utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Jane Wanjiru, Jane Mungu asema amen. John Mwangi sema amen. Mtumishi wa Mungu Apostle Joseph Murimi, Mungu akubariki. Asante na karibu sana. Karibuni sana wapendwa. Haleluya. Karibuni. Asanteni sana kwa kuwa hai leo. Mungu akubariki sana. Amen, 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 amen. Asubuhi ya leo karibuni sana kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Aha. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo wa mambo yote. Mwanzo wa mambo yote, Genesis chapter 1. Nataka tusome mstari kadhaa ambaye kuna neno la kututia moyo. Tutia moyo siku hii ya leo. Karibuni sana Genesis chapter 1, Mwanzo sura ya kwanza. Nataka tusome mistari kadhaa hapa na tutasonga mbele. Karibuni sana watu wa Mungu, tuendelee na kubarikiwa pamoja. Hii ni Baraka ya Siku. Katika kitabu hiki cha Mwanzo wa mambo yote, Mwanzo wa mambo yote tunaipata katika Genesis. Mwanzo wa mambo yote tunaipata katika Mwanzo, na kwa hivyo wacha tusome. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image, in the image of God created him, male and female. Male and female created them. And God blessed them. God blessed them. God said unto them, be fruitful, multiply, replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moves upon the earth. Hallelujah. Pendwa, siku ya leo nataka tuweze kushiriki hapa kutokana na hilo neno, na inajua bila shaka wewe unajua, na kuna jambo ambalo limenipendeza sana hapa, ya kwamba mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano na sura yake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo nagundua hapa ni kwamba Mungu alipotufanya Utatu mkamilifu ulipotufanya, naona ya kwamba walikuwa na makubaliano, and then unakuta ya kwamba na neno linasema hapa ya kwamba tukapewa utawala. Na ndio mstari wa 6, acha nisome na Kiswahili, nasema kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, Kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Haleluya! Aliwaumba mwanamke na mwanamume, mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki. Haleluya! Na hilo ndilo neno nataka tuweze kusikiza. Mungu baada ya kufanya hivyo na akatupatia kazi ya kufanya, alibariki. Haleluya! Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkajaze nchi na kuimiliki. Hilo neno shika. Tumepewa kazi ya kuzaana na kuongezeka na tumepewa kazi ya kumiliki. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, ni vyema tuweze kuamka na tuombe Mungu atusaidie tuweze kufanya shughuli ile ambaye alitupatia tuifanye. Haleluya! Ni vyema kujua mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake Mungu, na jambo lingine tumeumbwa ili tuweze kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona ya kwamba tumepewa mamlaka ya kutawala kila kiumbe. Kisha Mungu akasema, mstari wa 29, kisha Mungu akasema, tazama, na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Pendwa, hapa kuna neno. Wewe ningependa ufanye uchunguzi ama ufanye utafiti, na nimegundua kila mtu, watu wote ambaye wamechukua nafasi yao katika ulimwengu huu, hata kama ni kashamba ni kadogo namna gani, ameamua kukatunza. Ameamua, unakuta ya kwamba ameweka kuku, ameweka ng'ombe, ameweka kondoo, ameweka mbuzi, ameweka maua na kila kitu. Unakuta ya kwamba huyo mtu hakui maskini. Kwa hivyo asubuhi ya leo niko hapa kukwambia mpendwa, ni lazima tuchangamke. Mungu alituumba kwa mfano na sura yake, na hata pia akatupatia kazi ya kufanya, na hiyo kazi ni ya kumiliki. Tumepewa mamlaka ya kumiliki kila kitu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumepewa hata chakula, tumepewa mbegu. Haleluya! Mpendwa, lazima tuchangamke. Haleluya! Kama kuna kashamba, hapana kuachilia. Lima hiyo kashamba, tengeneza hiyo kashamba vizuri. Haleluya! Tunatakiwa tuwe fruitful. Haleluya! Katika njia zetu zote tuwe fruitful katika mambo yote. Huu ni mwaka wa the great catch. Pendwa, huu mwaka ambaye ni wa the great catch. Hatufai kukaa chini na kulala. Tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atupe neema, chochote ambacho ametupatia tupate kuitunza, tupate kuimiliki. Haleluya! Kwa utukufu wa jina lake, tunapoendelea na kufanya kazi yake, tunapoendelea na kushughulika na kazi yake, tunapoendelea na kuhubiria watu, tunapoendelea na kuombea watu, ni lazima tuchangamke na tujue Mungu anataka tupate kumiliki. Haleluya! Juzi wanasoma neno na bila shaka nikaona kweli saa zingine huwa tunapoteza. Kisoma Biblia katika Proverbs Mithali 10 na mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba kichwa cha mwenye haki kimekaliwa na baraka. Haleluya! Kichwa cha mwenye haki kimekaliwa na baraka. Sijui ni wenye haki wangapi wanaonitazama asubuhi ya leo. Wacha mpendwa nikwambie, kichwa chako kimekaliwa na baraka, na hiyo baraka inastahili tuione. Haleluya! Sababu tangu mwanzo tumebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebarikiwa mpendwa, umebarikiwa wewe mwanaume, umebarikiwa wewe mama, umebarikiwa wewe mtumishi wa Mungu, umebarikiwa. Na kwa hivyo ni kazi kwetu, tuombe Bwana atusaidie hii baraka ambayo imekalia kichwa chako na hii baraka imekalia kichwa chako ipate kudhihirika. Haleluya! Na tunaona tangu mwanzo Mungu ametuumba kwa mfano wake. Haleluya! Ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, na ametubariki. Pendwa, wacha tuchangamke. Wewe angalia, na mimi nimesema hapo mbele nikasema fanya utafiti. Hakuna mtu anatunza hiyo kashamba kadogo, kashamba kadogo, kwa sababu hiyo ni kazi tumepewa. Hata hiyo shamba kubwa ni kazi tumepewa, anatunza mifugo. Na shida kubwa sana tunakuwa nayo duniani hii hasa nchi yetu, ni kwamba tunaangalia laini moja, tunakosa kuangalia laini zote. Kama ni wale wanafuga mifugo, wanafuga mifugo, wanaachilia mashamba. Hata hiyo tufuge mifugo na tutunze hiyo mashamba Mungu ametupatia, tuwe fruitful. Pendwa, haujawekwa hii dunia ukae hivyo, uwe fruitful katika kila sehemu ya maisha yako. Asubuhi ya leo tuombe ya kwamba Mungu atusaidie na Mungu akusaidie, Mungu akufungue macho, Mungu anifungue macho, Mungu atufungue macho sisi wote tuweze kuona baraka Mungu ameweka kwetu, ya kwamba hakuna mtu atakaa na kusema ya kwamba hakuna job. Mungu ametuambia hata wengine wanakuta ya kwamba wanakomboa mashamba na wanalima na wamekuwa matajiri, wamekuwa fruitful, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo tulipewa na Mungu tangu hapo mwanzo. Na ndio naona ya kwamba watu wote wameheshimu hiyo mashamba. Kila kabila ambayo imeheshimu mashamba, kila kabila ambayo imeheshimu mifugo, imeheshimu mifugo ya kila aina, au watu wanatajirika. Pendwa, hiyo mashamba yako kidogo tunza. Haleluya! Umepewa mamlaka na Mungu ya kuimiliki. Naomba Mungu atusaidie na tuombe Mungu atusaidie kila mmoja wetu, tuna kitu, tuna mahali pa kumiliki. Naomba tukaweze kuinuka, wale tuko hapa na wewe uko hapo, tuanze tuombe Mungu atusaidie tuweze kumiliki na tuweze kuwa fruitful in all areas of our lives. Ametubariki, ameachilia baraka. Naomba tukaweze kuinuka, tukaweze kwenda mbele zake Bwana. Tuombe Mungu atusaidie. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akupe neema, omba Mungu akufungue macho. Ni lazima kuwa fruitful kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ramaganda rabashata ribakanta rabashata riba rubushata ramaganda rabasata. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo naja mbele zako Mungu na kulilia na kuita Baba, asubuhi ya leo naomba ya kwamba nitakuwa fruitful katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, nitakuwa fruitful katika area ya huduma, manyumba Kwangu na kila mahali. Mwenyezi Mungu, nitakuwa fruitful nyumbani kwangu, kwa kila mara, kila mahali, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo naomba ya kwamba utanisaidia, nitamiliki, nitamiliki. Umenibariki, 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 nipate kumiliki. Umenipatia kila aina ya matunda yawe chakula changu Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakuita Mwenyezi Mungu, nakuita Mfalme, nisaidie, nipe neema, nipe rehema Baba, ninaomba nisaidie katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ramashaka rabaganda ribakanta rabashantu ribaganda ribakuturubushantariba ramshataribaganda. Ninaomba Jehova, wiki hii nitakuwa fruitful, jamii yangu, mke wangu, watoto wangu watakuwa fruitful in the name of Jesus. Baba, kanisa ambalo ninahudumia wanaume, wamama watakuwa fruitful, watamiliki Baba, katika jina la Yesu. Haleluya! Taifa letu Wakenya watakuwa fruitful katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ya kwamba Jehova, nchi yetu umeibariki. Naombea kila kaunti Jehova, kila kaunti Jehova, wanaume watakuwa fruitful, wamama watakuwa fruitful, vijana watakuwa fruitful, watamiliki, watashughulika, watafanyia nchi kazi, watamiliki mifugo, watamiliki ndege wa angani, watamiliki Baba, katika jina la Yesu. Ramashaka ramagenda ramashaka. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo ninakuita Jehova Mungu ambaye ni wa the great touch. Hakuna atakayebaki nyuma, wanaume hawatabaki nyuma, wamama hawatabaki nyuma, vijana hawatabaki nyuma, watoto hawatabaki nyuma. Sisi wote tutainuka, tutamiliki Baba katika jina la Yesu. Tutapanda mashamba, tutalima mashamba, tutakomboa mashamba, tutaweka mifugo ya kila aina kwa utukufu wa jina lako. Baba, tusaidie. Baba, kazi yao ni kuweka mifugo. Tunaomba ya kwamba hata mashamba watalima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Wote wafanye biashara, watafanya hata kulima mashamba. Wote ambao wameajiriwa watatafuta hata mashamba, watalima katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ramaganda rabashata. Baba, ninaombea kila mmoja anayenitazama, ninaomba Jehova atamiliki, atamiliki hiyo kashamba yake, iwe ni waniei, o Jehova, iwe ni kuta, iwe ni eka moja, iwe ni eka mbili, Baba, kile ako nacho, naomba ya kwamba atamiliki katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ya kwamba atakuwa fruitful katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ramaganda rabashanta roboshika ntarimaganda. Baba, tusaidie mwaka huu wa the Great Culture, tutajitokeza, tutajitokeza, tutafanya kazi katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Tutamiliki, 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 tutamiliki ndege wa angani, tutawatawala, samaki wa majini tutawatawala, tutatawala mifugo, tutatawala wanyama wa kila aina. Ramashaka ramaganda. Baba, tusaidie.
Kuwa mvivu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, tutakubaliana na wewe. Wewe tangu mwanzo umetamani tuweze kumiliki, unatamani tumiliki Baba, katika jina la Yesu. Sante Mfalme, wainua wateule wote ambao wanaomtazama, ameinua Njambi Anderson, wainua na Sevia na Lilian Kiarie, huyu na wainua John Mwangi, Ramaganda Rabashantu, wote Bwana na wakabidhi mikononi mwako. Baba, umetuumba na hata pia kama Wakenya, naomba utatusaidia kuheshimiana, wanaume wakaheshimu wake zao, wake wakaheshimu waume wao, watoto wakaheshimu wazazi wao, wazazi wakaweze kuheshimu watoto wao, pia na viongozi. Baba, hasa mwaka huu ambaye ni wa siasa, tusaidie tukaheshimiane na tukajua kwamba sisi wote ni Wakenya. Baba, tunakataa vita, tunakataa chuki, tunakataa ukabila. Sisi wote umetufanya kwa sura yako na kwa mfano wako. Tusaidie Baba, tuheshimiane. Baba, tunapomiliki taifa hili letu la Kenya, tusaidie kuheshimiana na kuthaminiana. Asante, pokea sifa na utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Pendwa, tambo niseme neno la mwisho, nataka ujue umeumbwa kwa mfano wake, kwa mfano na sura yake Mungu, na pia umepewa kazi ya kumiliki. Make sure unamiliki. Jambo lingine ya kwamba Mungu amekupa kazi ya kuwa fruitful. Be fruitful. Nyumbani kwako be fruitful. Ofisini be fruitful. Kwenye biashara kuwa fruitful. Kuwa fruitful katika kila idara ya maisha yako. In Jesus' name. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Be fruitful.